Naam, Rais William Ruto amemtaka kiongozi wa Azimio Raila Odinga kukoma kupanga machafuko kupitia maandamano na kujitayarisha kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Alisema maandamano hayatabadilisha ukweli kwamba uchaguzi wa mwaka wa jana uliamuliwa na yeye kutangaza kihalali kwa kuwa rais wa Kenya. Alikuwa akizungumza Rigoma, Kitutu Masaba, kaunti ya Nyamira alipoanza ziara yake ya siku 3 Kisii, Nyamira na Migori. Hapo awali katika chuo kikuu cha kitaifa cha Kisii, rais alisema bodi ya mikopo ya elimu ya juu HELB imepewa pesa za kutosha kwa wanafunzi. Pia alisema serikali inavipa kompyuta vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi TVET ili kuviinua na kuwa vituo vya kidijitali.
Digital institutions. Kisii National Polytechnic is going to be one of them in the phase one. We are going to distribute computers in 100 TVET institutions across Kenya. And in our phase two, we will make sure that every TVET institution in Kenya has a digital lab and we have computers, and we are going to make sure all our students, the 500,000 students in our TVETs, have access to technology, they have access to a digital platform in our transformation and making sure that our students, our young people have access to digital jobs. Tunaelewana? Mimi nataka nikirudi hapa Kisii, hapa Kisii National Polytechnic, niambiwe ya kwamba vijana 500 ama 1,000 sasa wanafanya kazi kupitia kompyuta ambazo tumezileta hapa Kisii National Polytechnic. Tunaelewana jameni?